Vifaa hamna. Sasa utasoma sayansi, utasoma nini? Wapoteza tu muda. Wewe nisome story.
Uchache wa vifaa shule yetu visikufanye uache kusoma sayansi.
Hilo ni moja ya igizo lililofanywa na wanafunzi wa shule ya sekondari Mutenga iliyopo kijiji cha Mpanga wilayani Kilombero, huku wakishukuru upatikanaji wa vifaa vya mafunzo kwa vitendo kwa masomo ya sayansi na kuahidi kuvitunza ili na wengine waweze kuvitumia hapo baadaye.
Lakini ilikuwa inatushinda kwa sababu ya vifaa. Lakini kutokana na vifaa vilivyokuja, tunaahidi kabisa tutavitunza na tutaweza kufanikiwa vizuri, kwa sababu wengi wetu waliacha masomo ya sayansi kutokana na upungufu na uhaba wa vifaa.
Kwa hiyo na sisi wanafunzi hatuna budi kujituma na kuweza kuvitunza zaidi ili tuweze kutimiza ndoto zetu.
Aidha, mkuu wa shule ya Mutenga anakiri kuwepo kwa upungufu wa vifaa kwa ajili ya masomo ya sayansi kwa hapo awali, ambapo mkurugenzi msaidizi wa taasisi ya Momau Bruno Mkoma anabainisha kwa nini wameamua kusaidia vifaa vya masomo ya sayansi katika shule hiyo.
Ni cha miaka ya nyuma, shule ilikuwa na changamoto ya upungufu wa vifaa vya maabara. Vifaa vya maabara vilikuwa vichache, havitoshi na kukidhi mahitaji ya kujifunza kwa vitendo. Mara nyingi watoto wanasoma kwa theory na vingine havipatikani.
Tunaamini kabisa kuwa sayansi ni muhimu hasa katika nchi yetu ambayo inaendelea, na hasa ukiangalia kwa rais wetu wa sasa, kauli mbiu yake ni kuwa maendeleo ya viwanda, na huwezi kuwa na kiwanda au huwezi kuendeleza kiwanda kama hakuna wataalamu. Na wataalamu watatoka wapi? Wataalamu watatoka kama watakaposoma science. Na sayansi itatoka wapi? Ni ambapo pale vijana toka umri mdogo katika level ya sekondari wakipewa elimu na uwezo katika masomo ya sayansi, na sayansi ni vitendo. Ndio maana sisi tukaamua kuleta vitendea kazi katika masomo ya sayansi.
Sayansi ni msingi wa ukuaji wa viwanda, ambapo ni vyema wadau na taasisi zingine kuisaidia serikali katika upatikanaji wa vifaa vya masomo ya sayansi. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.